Kunambi umeamua kuja mwenyewe? Ah, mbona unanitisha sasa? Katoka mke wako hapa jana, leo tena umekuja mwenyewe. Jamani nyie watu, nipeni basi hata muda, kwa sababu nimeshawaambia kwamba mimi nitawapa mwezi ujao. Mbona mnakuwa hivyo lakini? Jana katoka mama Kunambi hapa, tumekubaliana vizuri. Ah, leo umenitisha, ujue umekuja wewe tena hapa, naona sura yako hapa hadi naogopa Bakunambi. Karibu lakini samahani hata sijakusalimia. Karibu. Katarina, acha uoga bwana wewe. Mimi nimekuja kwa wema tu eh. Si unajua wewe mtoto mzuri nini ah. Sasa tukaongea tu tukayamaliza vizuri Katarina. Ah, ndio ondoa shaka na mimi kabisa Katarina. Mimi mama Kunambi jana ameniambia, mimi nimeelewa, nimeelewa kabisa, nimeelewa Katarina. Kuwa na amani kabisa. Mimi nimekuja zangu hapa nipate mbili tatu, tupige story nini Katarina, alafu mimi nirudi nyumbani. Si unajua tena. Ah, Katari, Katari. Nipe moja ya baridi sana Katari bwana, fanya hivyo. Ah, Bakunambi kumbe. Karibu bwana. Haya, basi kaa pale mimi nikupe hiyo moja ya baridi. Tupige pige story kidogo Bakunambi, si ndio eh? Haya bana, maana niliogopa ujue. Nikasema si na wewe umekuja na kipi mimi? Ah, jamani. Haya Bakunambi, kaa basi pale nikupatie moja ya baridi. Nikupatie gani? Aina gani? Ah, ile ile siku zote unayopendaga eh? Haya, kuja nikuletee. Huyu baba Kunambi huyu kaondoka hapa akiwa na hasira sana, na sijui atakuwa ameenda wapi, maana ni muda mrefu tangia aondoke. Mimi namsubiria, simu zangu apokee huyu baba, sijui kapatwa na nini. Inaonekana amekasirika kweli swala la Katarina kutokutoa hela yake ya kodi. Yaani amekasirika kweli, hata sielewi namfanyaje. Yaani hata sielewi nafanyaje ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida huyu baba jamani. Katarina mimi sijui nitafanyaje. Katarina mwenyewe ndo kama hivyo ananijibu anavyotaka yeye, nikimuomba kodi yangu. Mimi mwenyewe huku nyumbani tena naye baba Kunambi naye anakuwa mkali. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani jamani? Nitakuwa mgeni wa nani sasa? Kila sehemu wananiruka, kila sehemu wananiruka. Hapa inabidi nifikirie cha kufanya kwanza ili niweze kuiokoa ndoa yangu, la sivyo mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani kwa kweli. Hey, Emi, karibu. Karibu ndugu yangu. Mwenzangu umekuja umenisurprise leo, hata hujanipigia simu na si kawaida yako. Ha, si umekuja na ujumbe gani leo ndugu yangu? Karibu sana ise, karibu. Mwenzangu mimi nimeona nije leo kwa sababu jana nakufikiria ujue tangia usiku jana sijalala na kuwaza tu. Kwa sababu jana Katarina mwenzangu kaja nyumbani kwangu. Kaja kunilalamikia kwamba wewe unamdai.